Vita ya Wamatengo na Mjerumani. Wajerumani waliingia katika maeneo haya ya Wamatengo kwa lengo la kutaka kumiliki maeneo. Walikuwa wanahitaji kuwatumisha kama watumwa, walitaka kuwafanyisha kama biashara. Kwa hiyo Wamatengo hawa walikataa kutawaliwa. Katika kukataa kwao, mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 1902 palikuwa na vita kali kali kali. Vita hii mababu zetu walikuwa wanatumia mkuki, mshale, sime, mawe, virungu. Walikuwa wanatumia kwa njia ya madawa. Walikuwa wanarusha mkuki ambao ulikuwa unaenda kilomita 1.5 hadi 2. Na Mjerumani alikuwa anatumia silaha aina ya bunduki mgobole. Kutokana na huyu Mjerumani kutumia silaha ya bunduki, kwa kweli aliweza kuwaua Wamatengo wengi wapatao 800 ambao wamezikwa katika eneo la Litembo katika kaburi la Nahola. Tunawakumbuka baadhi ya mashujaa ambao waliweza kupambana katika vita hivi vikali. Ambaye alikuwa mzee mmoja maarufu aliyekuwa anaitwa Kitumbi na Mbwewe Kapinga, alikuwa Nangulaka Ngonela, alikuwa Luholela Tengaliwena, alikuwa Ngakana Kubila Kinunda, alikuwa Kilinga Mputa Komba, alikuwa Nzakana Kubila Kinunda, alikuwa Hawiki Kipembe Kipemba Yela, alikuwa Ngonyaki Lihu Kinunda, alikuwa Teketeke Kubila Kinunda, alikuwa Timba Nkongo Yela, alikuwa Jomba Kihena Kinunda, alikuwa Hingamoyo Kihena Kinunda, alikuwa Kinila Kalanda Kinunda. Hawa ni baadhi ya mashujaa wa vita hiyo vya mwaka 1902 ambapo walimpinga kabisa kabisa huyu Mjerumani, na leo tuna matunda mazuri, tunao uhuru.
Mimi ni Chifu Hadirian Kawanila Hyera, tarafa ya Mbuji. Moja, kulingana na ilivyoelezwa hapa, mashujaa walioteketea katika vita ya Mjerumani hapa walikufa mashujaa 800. Ndipo naomba mashujaa ijengwe Litembo ili kuleta uzito wa watu hao walioteketea Litembo kupitia vita hiyo. Niombe serikali kwa mkazo mkubwa tupate makumbusho Litembo.
Kwa majina naitwa Tadei Mendrad Mbungu, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Litembo. Ni kijiji ambacho kina historia ya makumbusho, hususan wazee wetu waliopigana wakati wa vita ya Majimaji. Vita ya Majimaji ilipigwa maeneo mengi, lakini moja ya maeneo ambayo vita ya Majimaji ilipigwa ni hapa kwetu Litembo. Hivyo basi tuna wazee wetu ambao walipoteza maisha kutokana na vita hiyo kwa ajili ya kupigania haki. Kutokana na historia iliyoelezwa hapa na mhifadhi wetu wa asili, katibu wa baraza la chifu, niombe serikali kwa mkazo huu hapa basi tuimarishe ili eneo ili liwe ni eneo la makumbusho.